Hatimaye kipofu kaona mwezi. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya NBC Yanga hatimaye wamezinduka usingizini baada ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Namungo FC katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo Novemba 30 uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Mabao ya Yanga katika mchezo huo wa leo yamefungwa na mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Kennedy Musonda dakika ya 50 na kiungo mwa Ivory Coast Pacôme Zouzoua dakika ya 67 akimalizia pasi safi kutoka kwa Clatous Chota Chama. Huo unakuwa ushindi wa kwanza baada ya timu hiyo kupoteza mechi tatu mfululizo za Ligi Kuu mbili, 1-0 mbele ya Azam FC, 3-1 mbele ya Tabora United na mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudani katika mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa ya Afrika. Ni ushindi wa kwanza kwa kocha mpya Mjerumani Sead Ramovic baada ya kurithi mikoba ya Mwargentina Miguel Angel Gamondi aliyefukuzwa kufuatia vipigo mfululizo vya Azam na Tabora United. Kwa ushindi huo, Yanga inafikisha alama 27 na kusogea nafasi ya pili ikizidiwa pointi moja na watani wa jadi Simba Sports Club baada ya wote kucheza mechi 11, wakati Namungo FC inabaki na pointi zake 9 baada ya kucheza michezo 12 ikikamata nafasi ya 14.